Oh, hello, hello. Praise the Lord. God is good. Mungu ni mwema, ameniokoa jamani. I thank God for this Sunday. God is good. God is wonderful. God is great. Mungu ni upendo na anakupenda sana. Anakuwazia mema. Ana mipango mizuri kukuhusu wewe. Umerembeka kabisa. Usijiangalie na kuona oh, ni kama sipendezi nini. Mungu akikuangalia anaona aliumba kitu kizuri sana. Nataka kujua kwamba wewe ni mzuri na unapendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wherever you're watching this video from, ya jua ya kwamba Mungu anakupenda, anakuwazia mema. Sasa sermon yangu ya leo kwa ufupi tu, ukiangalia kitabu cha Second Kings sura ya 4 pale, Biblia inazungumza kuhusiana na mama ambaye alikuwa mjane. Ya, alikuwa mjane na ikawa kuna pesa ambazo mume wake alikuwa alipe mtu. Lakini sasa bwana ameenda na mama amebakia na watoto. Kaja akaambiwa kwamba hapana, kama si hivyo, kama utalipa pesa yangu basi itabidi nichukue hawa watoto. Unakumbuka hiyo story eh? Na mtumishi wa Mungu Elisha akamuuliza, uko na nini? Uko na nini nyumbani kwako? Mama akasema sina chochote ila chupa ndogo tu ya mafuta. Sikia nikwambie, ya usiwahi sema ya kwamba sina kitu, sina chochote. Hata Musa aliuliza uko na nini mkononi? We una nini mkononi? Because kila mmoja ambaye yuko katika dunia hii kuna kitu Mungu amedeposit ndani yako. Leo hii unanisikiza, uko na masikio, uko na simu, miguu yako strong, mikono yako strong, akili yako timamu, unaweza ukawaza vizuri, unaweza ukapata idea ufanye hivi kitu ambacho kitakusaidia. Hakuna mtu ambaye anabaki bila kitu. But thank God, mama alisema ya kwamba sina chochote ila chupa hii ndogo tu ya mafuta. Do you know hiyo chupa ndogo ya mafuta ilizalisha mafuta, ikazalisha mafuta, ikazalisha mafuta mpaka mama akaenda akauza, akapata pesa, akamalizana na madeni. Hivyo ndivyo Mungu anataka akufanyie. Hicho kidogo uko nacho, anataka akimagnify, akimultiply, akiamplify. Hallelujah. Kiwe baraka yako. So usione ya kwamba hiki niko nacho ni kidogo sana, kamshahara kadogo, kabiashara kadogo, mpaka unakaita kabiashara kale kangu, wacha nende nikafungue kale kakinyozi kangu, kasalon kangu, kale kabiashara kangu. Toa hilo jina kabiashara kangu. No. Mungu amekupatia, ameweka mkononi mwako, baraka yako itatoka hapo. Atazalisha, azalishe na azalishe. Bora uwe na shukrani na ukubali hicho ambacho Mungu amekupatia. Si kidogo, hapo ndipo baraka yako itatoka. Usiseme ya kwamba ni kidogo. No, God is going to multiply.